Miongoni mwa waandishi wa habari wachache waliopata fursa ya kukutana mara nyingi na marehemu Rais Mstaafu Moi ni mtendaji mkuu wetu hapa Azam Media, Tido Mhando. Nazungumza naye akianza anavyomkumbuka Moi.
Mwaka 1978 alipofariki rais wa kwanza wa Kenya, Jomo Kenyatta, kwamba Moi pamoja na kwamba alikuwa ni makamu wa rais, lakini wengi walimuona kama makamu wa rais aliyekuwa dhaifu kidogo, lakini wengi baadaye walikuja kugundua kwamba ulikuwa ni ujanja tu, kwa sababu makamu wa rais wengi wa Kenyatta walikuwa hawadumu. Wakikaa baada ya muda tu Kenyatta akiona kidogo umechangamka changamka anakuondoa. Kwa hiyo Moi nafikiri alijifunza kwenye hili. Alipopewa makamu wa rais akawa amechukua hali ya kuwa mtulivu sana. Wengi walifikiri ni mnyonge kwa kweli. Kwa hiyo nilipofika mimi mwaka ule 1980 ilikuwa ndio ana miaka miwili. Kwa nini alikuwa anajizatiti? Kwa sababu kulikuwa na kundi kubwa la hasa watu wa kabila la Kikuyu ambao wanaonekana kama kwamba walikuwa wamepanga njama za kutaka tu kwamba ingie na kwa kuwa ni dhaifu aweze hatimaye kuchukua nafasi, waichukue kijanja. Na hasa mmojawapo alikuwa ni Charles Njonjo.
Charles Njonjo, mwanasheria mkuu.
Charles Njonjo alikuwa mwanasheria mkuu. Sasa Charles Njonjo hata wakati ule kabla tu Kenyatta hajafariki alitoa sheria kwamba mtu yoyote atakayekufikiria hata kufikiria, wakagundua kwamba ulikuwa unafikiria Kenyatta atakufa, basi utachukuliwa, utafunguliwa, utapelekwa mahakamani. Ilibidi Moi katika kipindi kile ilipofika ajiweke vizuri, na mmoja ambaye alimwendesha sana alikuwa ni Njonjo, ambaye baadaye alimuondoa katika shughuli za kufahamika vizuri. Lakini baada ya hapo sasa, kuanzia mwaka 1982 kwanza akajikuta katika, kulikuwa na jaribio la kutaka kumpindua, moja ya majaribio ambayo kidogo alimpa mshike mshike. Lakini baada ya hapo sasa kwa kweli Moi alisimama, alikuwa madhubuti sana, na hata mwisho akajiita kuwa profesa wa siasa. Na kwa kweli unaweza kumuita kwamba alikuwa profesa wa siasa kwa sababu alikuwa anaweza kugeuka leo hivi kesho hivi, na ikafika mahali ambako Wakenya na hasa wanasiasa ilibidi wamheshimu sana.
Unakwenda Kenya miaka ya hivi karibuni, unaizungumza vipi Kenya wakati wa Moi na Kenya ya siku hizi?
Kuna mabadiliko makubwa. Wakati ambapo alifanya mabadiliko ya mfumo wa kielimu Kenya, wakati huo nilikuwepo, akaja kwenye huu mfumo wake wa 8-4-4 ambao sasa hivi ndio unakwenda Kenya, utaona kwamba umesaidia sana kuisimamia Kenya madhubuti, na ndio maana labda unaona kwamba Wakenya wamechukulia kifo chake kama moja ya kifo cha mtu mashuhuri sana nchini Kenya, mtu ambaye kwa kweli, na mimi nina bahati kwa sababu nilipata nafasi nzuri ya muda mrefu tu wa kuwa karibu sana na Moi. Kitu cha ajabu ni kwamba nilipokuwa Kenya kati ya mwaka 1980 mpaka 90 nilipoondoka, hatukuwa karibu hivyo sana. Lakini baadaye nilipokwenda London BBC, kidogo kidogo tukajenga urafiki, hasa urafiki unaweza kuita, kwa sababu naweza kusema labda nilikuwa na bahati, nilikuwa ni mwandishi peke yangu ambaye nimekuwa na nafasi nzuri ya kuongea na Moi mara nyingi.
Kwa nini urafiki wenu haukuwa mkubwa sana ulipokuwa Kenya, mkaja kuelewana vizuri ulipokuwa London?
Hicho ndio kitu cha ajabu. Kulikuwa na redio moja tu ya Kenya ambayo ilikuwa haitangazi sana habari za mambo ya vurumai vurumai za serikali na kashikashi zilizokuwa zikiendelea za mapambano haya ya kutaka kuwa na vyama vingi. Lakini BBC sasa tulikuwa ndio tunatangaza. Kwa hiyo hata kuna wakati mmoja alikuwa Mombasa, akawaambia watu wa Mombasa, nyinyi kwa nini mnapenda kusikiliza BBC? Kwani BBC ni mama yenu? Mambo kama haya ilikuwa ni kitu ambacho baadaye nilipokwenda London tulianza kukizungumza hicho. Kwa hiyo kidogo alijenga hali hiyo. Lakini kitu cha ajabu nadhani nilipofika London na naye akawa msikilizaji mzuri wa kwetu, akaona kumbe wa jamaa walikuwa wanafanya kitu kizuri kidogo.
Mazungumzo gani zaidi alikuwa akipenda kuyaongelea?
Alikuwa anazungumzia sana siasa na hasa hasa siasa za huku nyumbani. Lakini alikuwa pia ni mtu wa maskhara sana. Akizungumza sana mambo ya watu kutengeneza uhusiano hasa kuoana. Nafikiri alikuwa akizungumzia kwamba kuwe na hali nzuri ya mawasiliano kati ya Wakenya na Watanzania. Lakini vile vile alikuwa anazungumzia sana maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tukikutana tulikuwa ananiita, hata yeye mwenyewe alikuwa saa nyingine ananiita Mswahili vipi, tunapiga soga sana kwa kweli. Na nitamkumbuka kwa mengi kwa sababu nakumbuka safari moja nilipiga simu nikiwa London, alafu nilikuwa nafanya naye mahojiano Na akamwambia yule aliyempa simu, emsubiri, kwa sababu ilikuwa simu ya mezani ile. Kwa hiyo ikawekwa simu yangu. Wakati huo alikuwa yuko State House. Nikagundua kwamba alikuwa anamfokea mmoja wa viongozi wa watu ambao wako karibu naye. Asante mtukufu, asante mtukufu, asante mtukufu. Nilipomaliza nikamwambia mtukufu, do, mbona umekuwa namna hiyo? Akaniambia, kumbe unanisikiliza Mswahili eh?
Moi amekwenda, kawaachia nini wa Kenya?
Bado kuna taifa la Kenya ambalo kwa njia moja au nyingine limepata mafanikio ambayo huwezi kuyatenganisha na Moi. Vizazi vilivyofuata baada ya Moi vinamwamini, vinamkubali kwamba alifanya kazi labda ya wakati ule. Ni kweli alikuwa kiongozi wa chama kimoja wakati ule, serikali ya chama kimoja, lakini baadaye wimbi la siasa ambalo liliteka nchi nyingi duniani, na yeye pia hakuweza kuepuka na hilo, na hatimaye akaweza kukubali mafanikio yaliyofuata, na kila mtu atakayefuata, wengi wao hawa vijana ambao hivi sasa wanaiongoza Kenya wamepita chini ya misingi aliyoiweka Moi, iwe ni misingi ya mipango ya kikazi, mipango ya shule na colleges mbalimbali na mfumo mkubwa tu wa kielimu ambao umetanda nchini Kenya. Huwezi kuutenganisha na yale ambayo ameyafanya marehemu sasa Rais mstaafu Daniel Toroitich Moi.